KenGen tayari investor wamepeana kandarasi kujenga power station na maji kwenda Kakamega na kusambazwa hapa Bungoma. Hiyo power station inaenda kutoa megawatt 45 ambayo ita stabilize stima katika region yetu hii, kwa sababu mkiwa nyumbani mnaona stima inakuja inaenda, inakuja inaenda, inaharibu vitu zetu kwa nyumba. Hii stima itatoka hapa yote itabaki region hii, haitasukuma kwenda Nairobi, ili we stabilize our grid to have better electricity. Hiyo kazi itaanza hivi karibuni. Sasa wewe investor ikianza, uhakikishe vijana ya kufanya kazi non professional jobs, wasitoe watu mbali, watoto watoke tu hapa wafanye kazi wajisaidie. Ikiwa msimu wa Krismasi, watu wengi hasa jamii yetu, watu wanakaa Nairobi, Mombasa, ikifika Christmas lazima tukulie nyumbani. Sasa tunaomba wale mko kwa barabara muwe waangalifu, tusiwe na ajali na kupoteza watu. Juzi juzi tumepoteza familia moja watu 12 kutoka hapa Chevaywa. Gari ilianguka kule Naivasha, familia yote ikaangamia, ilikuwa wanatoka kule Nairobi. Investor ananiambia ile imekuwa hapa Muhonje juzi, pia watu wanne kutoka hapa Ndivisi wameangamia. Na ndiyo kwa sababu serikali ya Rais Ruto imeamua lazima tupanue hii barabara yetu kutoka Nairobi kwenda Mombasa, kutoka Nairobi kuja mpaka Malaba. Tayari imeanza Rironi to Mau Summit in 3 points. By June next year itakuwa imemalizika. Tunataka pia hii kutoka Mau Summit kwenda Malaba. Tumesikizana na rais waanzie Mau Summit, tuanzie Malaba na tuanzie pia katikati, so that we finish it as quickly as is practically possible. Leni tatu upande huu, leni tatu upande huu, magari haikutani, hatuwezi kuwa na maajali. Watu wetu watembee vizuri. Na ikipita hapa Webuye pia itachangia mji wetu huu kuwa mkubwa zaidi kule kuliko vile ilivyo. Pea nafasi to some of the former employees or their children wenye wameumia wakikaa hapa Webuye kungojea. Mbunge wetu na MCA wetu mfanye kazi na Rai. We will not say only those who are there can be re-employed, but everybody else, but they can be given some priority. Ili to revive Webuye iwe vile ilikuwa zamani. Tulikuwa tukitoroka Bungoma kuja kukaa Webuye kwa sababu maisha ilikuwa Webuye. We want to return Webuye to where it belongs. Pengine Mama County na investor mpange muwe na liaison office here to liaise with the Minister of Labor so that you can also bring to speed how our people can apply for those jobs so that they can be able to also go. Kwa sababu we are completely underrepresented kwa hizo kazi. Yet we have a lot of educated people. Na baadaye tuna complain.